Somo ambalo nafundisha linahusiana na uchumi na kichwa cha somo kinasema hivi. Ni muhimu sana kama umekuja na notebook uandike. Haleluya. Haleluya. Jitahidi kuandika vitu ambavyo nafundisha, lakini kuna vingine ambavyo Roho wa Mungu anasema na wewe zaidi, andika pia. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema hivi: hekima muhimu. Kama jana ulikuwepo, maana yake kichwa cha somo cha leo usiandike, si tunaendelea, kichwa cha somo ni cha jana, si ndio? Kama jana uliandika kichwa cha somo ambalo unafundisha, usiandike hiki kichwa ninachosema, sawa sawa. Lakini kama ukuwepo ndo uandike. Hekima muhimu za kukusaidia, hekima muhimu za kukusaidia juu ya uchumi, hekima muhimu za kukusaidia juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Hekima muhimu za kukusaidia juu ya uchumi au mafanikio kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawakuwepo jana, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, naitwa Mandela Mwambeso kutoka Dodoma, lakini pia ni injinia mambo ya madini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Maana yake nazungumza kitu cha uchumi, na jana kuna vitu ambavyo nilizungumza, lakini kabla sijaanza kuongea vitu vingine au sijarudia sehemu ambayo nilianza jana kuzungumza, kuna kitu ambacho naweka kama utangulizi kwa wale ambao wanamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako una wito. Kuna kitu ambacho nataka niseme na wewe kitakusaidia sana. Unapozungumza habari za utumishi, sikize vizuri. Mungu anapokuleta duniani akaweka utumishi ndani yako, mara nyingi anainua watu ambao wanatakiwa kushirikiana nao. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize sana vijana na watumishi wengine. Mungu amekubebesha alichokubebesha, sawa sawa, lakini anainua watu ambao unatakiwa kushirikiana nao kwenye kitu alichokubebesha, sawa sawa. Haleluya, haleluya. Ni ngumu sana kwenye wito ukasimama peke yako. Sasa mara nyingi Mungu anainua watu. Unisikize vizuri, unisikize vizuri. Mungu anapoinua watu wa kusimama na wewe kwenye huduma, sawa sawa, kwenye wito ulionao, ni hatari sana ukianguka kwenye zinaa na watu wa aina hiyo. Mungu akikupa watu wa kutumika nao, unisikize vizuri sana. Mungu akikupa watu unaotakiwa kutumika nao, ukiingia kwenye maisha ya zinaa unaharibu vitu vingi sana, na kimojawapo ambacho kinaathirika ni uchumi wako. Umenisikia vizuri? Umenisikia vizuri? Mungu alipokubebesha alichokubebesha, ameshaandaa watu wa kushirikiana na wewe, alishawaandaa tayari. Mara nyingi sana watu wengi wanafanya makosa. Watu wale ambao Mungu anawaleta kushirikiana nao kwenye huduma, wanaingia kwenye mahusiano nao, wanaanguka nao kwenye zinaa. Si kwamba unakuwa umeshatenda dhambi tu ya zinaa, lakini madhara yanaenda mbali. Kinachoathirika pia ni uchumi wako. Kwa kusoma kwangu Biblia nimegundua Mungu amekuwa akitumia sana wanawake kwa ajili ya kutunza watumishi. Umenisikia ninachosema? Kwa kusoma Biblia, Mungu alipotaka kutunza watumishi, ndani ya wanawake ameweka kitu cha kutunza watumishi. Sawa sawa? Umesikia vizuri? Sasa mara nyingi watumishi wengi, Mungu anapoinua wanawake wa kuambatana nao kihuduma na kuhudumia maisha yao, wanaingia mahali pabaya sana. Ukishaingia kwenye mahusiano na yale watu ukaanguka kwenye zinaa, eneo mojawapo ambalo litaathirika ni kwenye nini? Kwenye uchumi wako. Ni kibiblia kabisa. Okay, ngoja nikupe mfano.
Tunasoma Biblia tunafahamu Nabii Elia, si ndio? Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17 utaona Mungu akizungumza na Elia. Ukame umetokea, njaa imetokea. Alimwambia aende kwa mama mjane wa Sarepta. Amemwagiza yule mama amtunze Nabii Elia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Elia alienda kulishwa na mama mjane, akatunzwa hapo. Ni mwanamke huyo, sawa sawa. Alipokuja Nabii Elisha, kuna mama mmoja Mshunami aliona yule Elia akipita karibu na nyumba yake, anapita anaenda kwenye huduma. Akaongea na mume wake akasema, mimi ninavyomuona huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akaongea na Nabii Elisha kwamba Elisha, unapotoka kwenye mizunguko yako ya huduma, pita nyumbani kwangu unapata chakula. Kwa maana yake yule mama akawa anamtunza Nabii Elisha kwa chakula. Sawa sawa. Baadaye mpaka alienda mbali, akamshawishi mume wake wajenge nyumba au amfanyie chumba, Nabii Elisha awe anakaa nyumbani kwao. Lakini hilo ni wazo la mwanamke. Sawa sawa. Huyu ni mtumishi mwingine. Nisikia vizuri? Jaribu kufikiria. Ukianza na Elia, unaonaje? Unajua kama mama ni mjane inamaanisha hana mume, si ndio? Unaonaje Nabii Elia? Mungu kamtuma aende kwenye nyumba ya yule mama apate chakula, akaamua kuishi kindoa na yule mama. Unaonaje Nabii Elisha ambaye Mungu amempa nafasi ya kulishwa na yule mama Mshunami, akaanza kuingia kwenye mahusiano ya ndoa na yule mama? Angalia kitu kingine, tusiende mbali, unasema manabii wa zamani. Tuje kwenye Agano Jipya. Si unafahamu habari za Yesu? Watu waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao ni wanawake. Nisikia? Nisikia watumishi wa Mungu? Walikuwa wanamhudumia Yesu ni nini? Ni wanawake. Naomba nisome hii habari alafu nitarudi kwa nini nasema hiki kitu. Ikawa kitabu cha Luka sura 8. Ikawa nimesoma kitabu cha Luka sura 8 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka sura 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Roho Mtakatifu anasema pole pole. Kitabu cha Luka sura 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Angalia mstari wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Haleluya.